Mheshimiwa Naibu Spika, vinazalishwa katika nchi yetu, lakini vingine vinaingizwa kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikifanya kazi kubwa sana. Moja, kuhakikisha kama nilivyosema tunadhibiti ubora wa pombe zinazozalishwa nchini na zile zinaingia nchi. Lakini kwenye eneo hili la pombe za kienyeji, Mheshimiwa Naibu Spika, nakuhakikishia kwamba serikali tumeshaanza kufanya kazi kubwa. Moja, kwa kushiriki na taasisi zetu za TBS, SIDO na TIRDO, tunafanya utafiti wa pombe za kienyeji ambazo tunaona zinakidhi viwango ili ziingizwe kwenye ubora na kuwasaidia wazalishaji wadogo. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, tunavyoongea hivi sasa pombe za kienyeji kama rubisi, lakini pia na ulanzi kule kwetu na pombe nyingine kama za ndizi na kombucha ambazo zilikuwa za kienyeji, sasa tunazirasimisha kwa kuwapa viwango ili ziweze kuwa na ubora, kupunguza athari kwa wanywaji ambao wakati mwingine wanaweza kunywa zaidi kuzidi kiwango kinachotakiwa. Lakini kuhusiana na tathmini ya athari za pombe ambazo zinakuwa zimezidi au wanaokunywa zaidi ya viwango au zile zenye content alcohol kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Wizara ya Afya hufanya hivyo na wenzetu wa TAMISEMI, lakini na sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara kama nilivyosema, pale tunapobaini kwamba pombe fulani ina kileo kikubwa huzidi viwango, na nyingine kama nilivyosema za kienyeji kama gongo na zingine, huwa tunaweka tupiga marufuku, lakini pia kufuatilia ili kudhibiti athari hizo ambazo zinaweza kutokana na athari na wingi wa kileo katika pombe za kienyeji na za viwandani.
Mheshimiwa Festo.
Shukuru.